Wanamwita hasa ya Muhammad adrikni, ya Rasulullah adrikni, na wengine ya Aliyu, ya Aliyu adrikni, na wengine.
Huyu mchukuzi huyu anastahiki kuomba, ameruhusiwa kuomba mpaka apate cha kulipa mali ya watu, anajizuilia pale pale. Au mtu ambaye amefikwa na maafa mengine mbali ya madeni, kitu chake mwenyewe, nyumba yake mwenyewe imeungua moto, au wezi wamemwingilia ndani ya nyumba, wamemwibia kila kitu, kabaki yeye na nguo zake za mwilini kama alivyo pale, ameruhusiwa kuomba ili apate ule msimamo wa maisha, apate kitanda, apate godoro, apate vitu vijapokuwa vichache vya kutumia nyumbani, sahani za kupikia, nini, vyote kaibiwa. Au nyumba imeungua moto na kimeteketea kila kitu, hana pa kukaa tena. Sasa ataomba ili apate pa kuishi, akipata tu anajizuilia. Na yule ambaye kaanguka ghafla, amedamirika ghafla, amefilisika ghafla, mtu alikuwa na nafasi zake, ghafla amefilisika kiasi ambacho wanaweza kusimama watu wenye akili timamu, watu waadilifu, wakatoa ushahidi katika jamaa zake, jamani, fulani kafikwa na ufakiri mkubwa wa ghafla, kaangamia. Na yeye ameruhusiwa kisheria kuomba mpaka apate kiwama min alaish, kisimamo cha maisha, anajizuilia pale pale. Hii ndio sheria iliyokuja katika Uislamu juu ya masala ya kuomba. Sio kila mtu tu kwamba anaomba. Walipokwenda vijana wawili kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kutaka msaada, wapewe matumizi yao, wapewe chakula chao. Walipofika, Bwana Mtume aliwatupia macho kuanzia kichwani mpaka miguuni, akesha anapanda juu tena. Mbele ya masahaba walioshuhudia tukio hili, alikuwa Mtume anamaanisha nini hapo? Anakaripia kuomba kwa watu wale hawakuwa na right ya kuomba. Kisha Mtume akaona kwamba haitoshi kuwatazama vile, akawaambia maneno, akawaambia kilichopo ndani ya nyumba yangu mimi kama Muhammadi, falan addakhirahu ankum, sitokibakisha kwenu nyinyi Waislamu kama mna haja. Ma yakun indi, kile ambacho kiko kwangu mimi, mali yangu mwenyewe, falan addakhirahu ankum, sitokibakisha kwenu nyinyi madhali Waislamu mna haja. Lakini hizi sadaka sadaka hizi, zaka zaka hizi zimewekewa watu maalum, sio vijana wana nguvu zao, wanaweza kufanya kazi, hawakufikwa na maafa yote. Yani kwa maana hiyo nyinyi hamstahiki kwenda kupiga hodi nyumbani kwangu, lakini kama mnataka nikupeni, basi mimi hamtorejea nyuma, hamtorejea watupu. Akaingia ndani Mtume akawapa, lakini kisha waambia kwamba hichi kitu kwa hakika kimewekwa kwa watu maalum, sio kila mtu tu. Sio kila mtu kaamua tu siku ya Ijumaa aende akabaki msikitini pale, kwa kuwa Waislamu wengi wanakuja, atakaita kwa nje pale, pengine kuswali haswali kabisa, anangojea kupewa. Kwa hivyo mkono uliokuwa wa mwisho kabisa, asaila, ni mkono wenye kuomba. Hii ni faida ya mwanzo kabisa inayopatikana katika hadithi hii ya mwisho katika mlango an-nafaqatu ala al-iyal. Faida ya pili, man istaana billahi ta'ala, mwenye kumtaka Mwenyezi Mungu mtukufu msaada, ala husuli shay'in, juu ya kupata kitu. Kama anamtaka Mwenyezi Mungu msaada kweli kweli, hasa kwenye moyo wake, na hanaye mwingine wenye kwenda kumpigia magoti, analia na Mwenyezi Mungu aliyemuumba, kwake peke yake ndo anasikitika dhiki zake usiku wa manane, anasikitika hali yake, anamtaka Mwenyezi Mungu msaada. Uina, huyu kuna ahadi kwamba atasaidiwa. Kwenye hadithi kuna maneno yasemayo kwamba waman yastafif, mwenye kujizuilia na kuomba. Hii ina maana kwamba anamtaka msaada Mwenyezi Mungu, ya Rabbi nizuilie nsiombe mie duniani, Mwenyezi Mungu nizuie nsiombe duniani. Basi naam, yuifahu Allahu, yani Mwenyezi Mungu atamsaidia asiombe. Wa anna al-iffata, na kwamba jambo la kujizuilia na kuomba, wal qanaa, na kukinai mtu kwa kitu alichopewa na Mola wake cha halali, asipaparike roho yake, asianze kuweka madonge katika moyo ya husda ya kumfanyia mtu njama. Yani kama mtu ana kipato, au kama mtu anazaa sana, au kama mtu ana hivi na hivi, akaanza kuumia, akaanza kukondeana, ni katika sumu katili itakayomwangamizia thawabu zake mbele ya Mola wake akhira, kama atakuwa na moyo kama huo mtu. Ajitahidi mtu kusafisha mafundo hayo, ni magumu kwa binadamu kuondoka, ngumu sana, lakini akijitahidi Mwenyezi Mungu humsaidia mpaka akabaki mweupe kabisa, hashughuliki na jambo la mtu na anakuwa na qinaa. Hiya alqanaatu fahfadhha takun malikan, jambo la kinaa mwanadamu lihifadhi, utakuwa ni mwenye kumiliki, utakuwa mfalme. Lau lam takun laka illa rahata albadani, hata kama hakuna upande wako chochote ulichonacho, labda kuna uzima wa kiwiliwili, basi tayari wewe ni mfalme. Maana hao mamilionea hawana uzima wa kiwiliwili, wanahangaishwa sana na maisha yao. Wengine katika hao mamilionea hawali sukari, wengine chumvi hawaiwezi, wengine alimradi wako katika mashaka makubwa sana. Wewe maskini ya Mungu, kila kitu wewe lete tu, unapakia tu, hakuna sukari, hakuna chumvi, ulimi wako unaona ladha ya kila kitu, ila Mwenyezi Mungu amekuzuilia mapato. Basi kule kuwa na uzima wa kiwiliwili tayari wewe ni tajiri. Lau lam takun laka illa rahata albadani. Ukitaka kuyahakikisha haya, wandhur liman malaka dunya biajma'iha, muangalie yule aliyemiliki ulimwengu kwa yale makusanyo ya ulimwengu. Kama kamiliki watoto, kama kamiliki pesa, kama kamiliki ufalme, haya ni mambo ambayo ni makusanyo ya ulimwengu biajma'iha. Kituo cha petroli chake yeye, duka la nguo lake yeye, dhahabu vile vile ni yake vile vile. Kwa upande wa biashara hakuna mali ambayo haiuzi, kila kitu anauza yeye. Ana mashamba vile vile, la karafuu analo, na si Unguja tu peke yake, huko bara Arabu anapandikizi la pori la mitende. Kwenye bank katika dunia kiasi nchi kama 5, 6, 7, kila nchi yeye ana akiba yake kwenye benki ile, foreign dola za Kimarekani. Wewe mtizame huyo aliyomiliki yote haya, kamiliki ad-dunia biajma'iha. Mtizame wakati mmoja tu, hapo ndipo utapojiona do, kumbe mimi na yeye tulikuwa sawa, au pengine nimemzidi. Wandhur liman malaka ad-dunya biajma'iha hal raha minha, je, ameondoka katika dunia hiyo siku ya kuondoka, bighairi alqutni walkafani, bila ya qutni, cotton, pamba, walkafani, na sanda. Labda kama kaondoka na kitu, pamba na sanda. Na hiyo pamba yenyewe yenye kuchovya dalia, baadhi ya maulama hawaikubali kuwa ni katika matendo ya kufanyiwa maiti ya kuzibiwa katika tundu zake, wameitia katika mlolongo wa mambo ya uzushi, kama tutavyomuona Nasiruddin Al-Albani atavyoeleza kwenye Ahkamu Janaiz. Hiyo pamba yenyewe yenye kuchovya dalia ikazibwa katika tundu za maiti, mara usoni, mara kwa pani, chini ya magoti, kwenye utupu, kumpekecha pekecha maiti, ukampekecha kwenye utupu. Anasema Albani ni katika mambo ya uzushi, haikuja katika sheria, bali inaingia kwenye idhara ya kumadhiri maiti tu, kumpekecha na kumpekecha tena, kumfunua kumfunua tena.
Hakuna alichoondoka na ziada vitu hivi. Hiyo nguo aliyovikwa haina style ya mshono, kwamba labda kuna mifuko ina zipu pembeni, anafungua labda anatiwa kitu kwenye pocket, labda pocket money itamsaidia. Wapi? Kuona jamrak, matumizi ya custom yaliyoko kaburini ni mambo ambayo yataka amali, hayataki fedha. Al-amal yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Al-amal hal raha minha, je, ameondoka milionea bighairi alqutni walkafani, bila ya pamba na sanda, kaondoka mnyonge kama unavyoondoka wewe maskini ya Mungu, ndivyo naye kaondoka vile vile. Wa anna al-ifata, na hakika ya kujizuilia kuomba, hadithi yatupatia faida. Wal qanaa, na kukinai, min ummahati sifati almu'min, ni katika mama ya sifa za mwenye kuamini. Sheti aipigane na sifa hizo, kujizuilia kuomba, kujizuilia na mambo yaliyoharamishwa yote, halafu anakuwa na jambo la kukinai halali aliyempa Mwenyezi Mungu. Maana ukiikosa kinaya hutoikosa katika nyanja moja tu, hutokubali kuruka roho katika mali tu, utaruka roho mpaka kwenye kizazi, utafanya kijicho mpaka katika kizazi cha mtu, na halafu inakujia ubaya wa kuua. Kwanza inaanza pole pole kabisa katika kipato, kutaka kujua kwenye mkoba wa mume wa fulani mna nini. Huyo arudi kazini, huyo arudi kazini, mbio utafanya juhudi iliyo juu chini, hodi hodi. Pengine ni mwanamke hana kinachompeleka wakati ule, ila kaona karejea kazini mumewe, nataka kuona leo wanapika nini, kitoweo gani. Mtume we, kilo 3 za nyama zimekuja, kisha umia. Na hii si nyama peke yake, mna mbatata, mna vitunguu maji, mna vitunguu somo, mna kabichi, mna matango, mna saladi, mna kitu gani? Anakwenda kwa kitako anajikunja kabisa, na lile alichokialo lile linalomuumiza kila siku kama lina nawiri ni sumu katili inayomuua yeye. Usingizi hauji, harufu za mpigilia. Lakini kama utakuwa na kinaa, umefanikiwa pakubwa. Ukikosa kinaa, haiji hapo kwenye kumuonea mtu kijicho anakula nini tu, itakuja mpaka anavaa nini vile vile, itakuja mpaka ana watoto wangapi vile vile, itakuja mpaka rangi yake ya mwili aliyopewa na Mola wake pia inakusumbua vile vile. Nywele zake zitakupa tabu, tabu kubwa zitakupa. Unamuhusudu vile alivyo, nywele zake singa na hivi na hivi. Sasa unaanza kupata tabu na wewe vile vile kutumia kemikali, na sikubali, sikubali, nitakuwa kama zile kama zile. Haya, hiyo sikubali hiyo. Matokeo yake unanyonyoka moja baada ya moja. Rangi ya mtu humpa tabu, akaihusudu, akaionea kijicho, mpaka akaanza kutumia kemikali. Tahamaki, binadamu ana rangi saba, yeye moja peke yake. Uso rangi yake nyingine, kifua rangi yake nyingine, mikono rangi yake nyingine. Kajiharibu binadamu mpaka tena kaharibika kila kitu. Ukisema zeru zeru si zeru zeru, mzungu si mzungu, huyu Mjerumani si Mjerumani, Mwingereza si Mwingereza. Na kwa vile unavyomtambua, mmesoma chuoni pamoja, pengine mmesoma skuli pamoja, pengine mtaani mmekaa pamoja, pengine ukija ukimkumbuka vile alivyo, unamuona mtoto wa kike kajifisidi, alikuwa na uzuri wa kimaumbile hapo nyuma, sasa kenda kajitia katika dunia hii ya kuonea vijicho watu wenye rangi kadhaa kadhaa, kajiharibu. Ukiikosa kinaa, ndivyo inavyokuwa, inakupeleka mpaka kuhusudu rangi ya mtu, kuhusudu nywele ya mtu, unahusudu kila kitu, na mwisho utahusudu mpaka mwendo anaokwenda, japo si mzuri. Mwendo huu wa kimaumbile unamuhusudu vile namna gani fulani anavyochupa chupa, na mimi nitaiga. Si desturi nzuri.
Utalemaa bure. Huwezi kumwiga mtu katika jambo ambalo Mwenyezi Mungu amempa, kisha pewa na Mola wake ende vile. Ukiiga utakuja kuumia bure. Kuna desturi hiyo, mtu anayonea kijicho mpaka mabaya, hana kinaa, basi mpaka mabaya vile vile mtu atakuwa hajakinai, anamwona fulani kastarehe sana katika mabaya, mabaya kabisa, ataanza kumwiga vile vile katika mabaya, kuingia mahala ambamo hajapata kuingia maisha yake, kwa kuwa fulani anaingia, anamuona kwamba anawatambia mtaani sana, anawatambia kwenye kijiji, kwa sababu anasema kwamba hoteli zote za fukwe hizi kishaziingia yeye, na kisha kaa kitako, kanywa soda pale, kalewa pale, kalala ndani pale, na vile vile kenda chooni kwenye sinki lake kishaika vitu vyake pale. Anasema hakuna hoteli hata moja nilikuwa mimi sikuichuchamia mimi kuweka vitu, nimeweka vitu vyangu pale. Akikosa mtu kinaya, inaanza kumjia, na mimi nimepitwa kweli kweli, hii hata hoteli moja sijaenda mie, ngoja nianze sasa hivi. Akianza ni kwamba anajifisidi, maana kule matumizi yaliyopo yamekiuka uwezo wake, kila kilichoko kule cha gharama, ambapo mshahara wake wa mwezi mzima, wallahi matumizi ya kutwa moja tu hayatoshi mshahara huo. Matokeo yake sasa anaanza kuiba, anaanza kuwa muongo, familia yake inaanza kumkosa huduma yake. Kwa sababu gani? Ameona choyo, hana kukinai hata kwa mabaya. Mtu kajisifu ubaya, kajisifu ubaya, yeye kamwona kafaidi. Hiya alqanaatu fahfadhha takun malikan law lam takun laka illa rahata albadani. Hiyo kinaa ihifadhi sana Muislam jambo hilo. Takun malikan, na utakuwa ni mfalme mwenye uwezo mkubwa. Lau lam takun laka, hata kama hakuna upande wako, illa rahata albadani, isipokuwa ni uzima wa kiwiliwili, tayari wewe ni mfalme mkubwa. Ukiamka wewe asubuhi unakiinua kichwa vizuri, mkono wako uko makini kabisa, mguu makini kabisa, huna problem kwenye kiuno wala wapi, shukuru kwa Mwenyezi Mungu. Hiyo ni neema kubwa. Wangapi wamelala wazima, lakini asubuhi yake miguu haiwezi kunyanyuka kwenye kitanda, haikanyagi, mikono imeng'ang'ana, kichwa chake mtu hakiwezi, alimradi sauti yake, kauli hana, ghafla tu. Ukiamka mzima kama hivyo, mwambie Mola wako, alhamdulillahi alladhi afani fi badani, sifa au radda alayya ruhi, ame sifa kwa ukamilifu ni za Mwenyezi Mungu ambaye kanirejeshea mimi roho yangu. Kwanza nimeamka ni hai. Waafani fi jasadi, na akanipa afya uzima katika mwili wangu. Wa adhina li bidhikri, na akanitangazia mimi kumtaja yeye. Shukuru sana. Radda alayya ruhi au ahyani ba'da ma amatani wa ilayhi nushuru. Sifa ni zake Mwenyezi Mungu ambaye amenihuisha mimi baada ya kunifisha usiku usingizini, na kwake yeye ndiyo mkusanyiko wa viumbe vyote. Sheti umshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuamka mzima tu. Sheti utoe shukrani japo kwa ulimi, halafu vitendo vyako vile vile visupport ulimi wako ulioyasema, uende kufanya ibada ukasali sasa baada ya kuamka. Huko ni kushukuru ule uzima Mwenyezi Mungu aliokupa. Kushukuru ni huko. Kwanza unaanza kwa ulimi, halafu unasadikisha ulichokisema kwenye ulimi kwa matendo, na kwenda msikitini sasa kuabudu Mwenyezi Mungu. Huamki tu ukajishughulisha na mambo yako ya kidunia tu, itakuwa umekosa shukrani. Unamshukuru Mwenyezi Mungu na kumwabudu sasa. Kwa hivyo al-iffatu, jambo la kujizuilia kuomba, walqanaa, na kukinai katika riziki halali aliyopewa mtu na Mola wake. Min ummahati, ni katika mamama sifati almu'min, ya sifa za Muislamu. Kama kuna sifa basi hizo ndio sifa mama. Lakini almu'min salih, Muislamu alikuwa mwema, almu'min salih sifa zake ni hizo. Pia hadithi yatufuatia faida ifuatayo: afdalu sadaqat, bora ya sadaka, ma ni ile ambayo akhrajaha, ameitoa mtu, Akhrajaha al-insanu min malihi, ameitoa mwanadamu katika mali yake, baada ya kufikia hatua ambayo baadama yastabqi minhu, baada ya kubakisha yeye katika mali hiyo, qadra alkifaya, kiasi cha kumtosha, linafsihi, matumizi lazima kwa nafsi yake mwenyewe, wa iyalihi, na kwa wale watoto wake au aila yake iliyomlazimu. Ama hiyo itakuwa ni sadaka bora kabisa kuliko ile ambayo mtu atajikalifisha kujiumiza, kuwaumiza watu wa nyumbani, alafu akatoa misaada kwa wengine, si bora. Sadaka iliyo bora ni ile ambayo mtu kaibakisha kwa ajili ya mambo ya lazima kwake yeye mwenyewe, halafu na kwa wanawe kashaika tayari kando, sasa na atoe sadaka. Ama hiyo itakuwa ni bora sana. Ni pale aliposema Mtume, an dhahri ghina afdalu sadaqat. Pia faida nyingine ya hadithi, fadhlul infaqi, hadithi inaonyesha fadhila au ubora wa matumizi ala aliyali, mtu kutumia kwa aila yake, familia yake nyumbani, ala ghairihi, kuliko kutumia kwa mtu mwingine, mina annafakati, katika mambo ya matumizi. Hadithi inaonyesha kwamba mtu aanze kutumia nyumbani kwanza, pale mtu anaposema wabda biman taul, anza kwa yule ambaye amekukaribia katika nasabu. Walidha, na kwa ajili hiyo, qala sallallahu alayhi wasallama, Mtume amesema wabda biman taul, anza kwa yule ambaye amekukurubia wewe katika nasabu. Mlango wa 36 umemalizikia hapo. Tunasogea mlango wa 37 kwenye kitabu Riyadhus Salihina biidhnillahi taala. Mlango wa 37, babu linfaqi mimma yuhibbu. Sasa tunasogea hatua nyingine. Tushaona kwamba kutoa bora zaidi ni mtu kuanza kutoa kwa watu waliomkurubia kwenye nasab, halafu ndio kwingine. Na wakati atakapotoa anatakiwa atoe mimma yuhibbu, katika kile ambacho yeye mwenyewe nafsi yake anakipenda. Asitoe kitu kilichokuwa shaghala baghala, mbovu mbaya, iliyochoka au iliyo expire kabisa, ime expire, haifai kuliwa na binadamu. Ndo akaona hii sasa hivi kawapelekeni kina fulani kule. Hapana, wewe huipendi, ndio maana unakuitupa jani. Sasa huipendi, unaitupa. Kaona kwamba kwa kuwa sitaki mimi kuitumia ndio nikawape jamaa. Hapana, toa kitu kipendacho. Na katika kipendacho mtu anapenda chakula kiwe fresh, ndo kwanza kimepakuliwa. Hapendi yeye uporo, kilicholala hakipendi, aidha kinamuumisha tumbo au kinamuendesha au kinampa uvimbizi, kimechacha chacha, kina harufu kidogo ya kuharibika haribika. Basi kama yeye hapendi uporo, asimpelekee mtu uporo kwa kuwa kimelala ndo mpelekee fulani. Hapana, atoe mimma yuhibbu, kile ambacho mtu kitu anakipenda. Hatukusudii hapa waliokusudia wabaya. Wabaya wa kuharibu dini ya Mwenyezi Mungu hawaogopi watu hata kwenye Qur'ani kutia maneno ya vurugu. Mwenyezi Mungu aliposema katika aya ya mwanzo hii tunafungulia darsa, qala Allahu Ta'ala lan tanalu. Kwanza mlango unasema babul infaqi mimma yuhibbu wa min aljayidi, katika kitu anachokipenda na kile ambacho ni kizuri mno. Wa min aljayid, na kiwe ni kitu ambacho kizuri mno, anayempa na furahi hasa kwamba kapewa kitu na kathaminiwa, na pale pale hawezi kustahamili, lazima amwombee dua aliyempa, bidhahari lghaibi, kwa nyuma ya mgongo, mwenyewe hana habari kaenda huko, lakini huku mtu analia, anamwombea dua kwa sababu amefurahi, ameridhika, ameniheshimu, amenitukuza, wala hakuniadhiri, hakunipa mbele za watu, hakunipa jahara bisui kwa watu wote wameona ninapewa, hakuniweka nipange fole ni jua kali na nitaabisha. Hapana, kanita pahala siri faragha, au mwenyewe kaja nyumbani hivi katoa.
Wa min aljayidi, na kitu kiwe kizuri. Qala Allahu ta'ala, Mwenyezi Mungu amesema, lan tanalu albirra, kabisa hamuwezi kufikia wema. Wama maana lan tanalu, tanalu ay tablughu, hamwezi kufika. Tanalu ina maana ya kupata vile vile, lakini kwa hapa tablughu, hamwezi kufikia. Halafu albirra, neno birra kwanza, lan tablughu makasidakum au maksudakum, hamwezi kufikia maksudio yenu. Na albir alkhair walfadl, hamwezi kufikia kheri na jambo lilokuwa tukufu, hamwezi kuwa ni watu bora mbele ya Mwenyezi Mungu. Mtabaki kuwa ni watu wa chini wa kawaida tu, lakini matukufu ya Mwenyezi Mungu kwa daraja za kuwalipa watu peponi hamwezi kufika gredi hizo. Hata mfanye ibada namna gani, hamwezi kwenda katika daraja tukufu, hamwezi kufika hata mpaka mulifanye lifuatalo: tunfiku, mtoe, mimma tuhibun, katika yale myapendayo. Na mtu akitaka asitake atakubali tu kwamba binadamu hapa duniani anapenda mali. Mali inapendwa sana na binadamu. Mali bwana, sio kama vile walivyofasiri watu wabaya wenye kuharibu dini wakasema kwamba mtu katika kitu anachokipenda miongoni mwa hivyo anampenda mkewe, kwa hivyo amtoe mkewe kumpa mtu. Itawezekanaje jambo hilo lipite kwenye akili ya mtu wakati jambo hilo lishaharamishwa, lishakatazwa, ni zinaa? Basi bwana, kuna watu bwana wanaamini hayo, na kwa hakika mashekhe wengine ndo tena wanatayarishiwa, wanapelekewa. Kuna madhehebu katika madhehebu yanayojiita ya Kiislamu, mtoto mwanamwari ameolewa bikra, yule bwana harusi hana haki kabisa ya kumgusa mpaka kwanza aonje mwenyewe mulla mkubwa katika madhehebu, ende akafungue mlango ili kutia baraka katika mke yule. Halafu tena muoaji ndo atakuwa na nafasi ya kujifaragua na mke yule. Na anaambiwa waziwazi, hata tunfiku mimma tuhibbun, mpaka mkitoe mvipendavyo, hamwezi kufika daraja ya wema kabisa, hata ufanye nini. Huko siko dini ilikopeleka. Mimma tuhibbun, binadamu anapenda mali sana duniani, anapenda mali, anapenda mazao. Ikiwa atasema kwamba aya ya Qur'ani mbona imeweka mwanzo hawa wanawake, zuyina linnasi hubu shahawati minan nisa'i, naam naam, imeweka mwanzo ndio, lakini hao wanawake wakawekewa sheria ya vipi kumpata wakamtia ndani mwako. Iko sheria tayari kishaika Mwenyezi Mungu ya kwenda kwao kumposa na kutoa mahari, tayari iko kibinadamu, imepambiwa katika moyo wake kupenda kitu cha mwanzo kabisa wanawake, lakini haikumwachia huru apende kama anavyopenda jogoo vile, akishamtamani kishampenda amfukuze, halafu baadaye akidhi matamanio yake. La, kuna njia zake za ubinadamu, za Uislamu, za heshima na taadhima. Watu wote wanakuwa radhi kabisa, wanapenda, wanaalikana watu shughuli. Walbanina, na vile vile watu wanapenda watoto wa kiume. Halafu zikaja walqanatir almuqantarati, na marundiko kwa marundiko ya mali, min aldhahabi, katika dhahabu, walfidda, na fidda, walkhaili almusawama, na farasi wenye kupambwa wakapambwa wakapangwa kwa safu, walanami, na wanyama wa kufuga hawa, walharthi, na hata mashamba vile vile. Ni katika vitu ambavyo binadamu anavipenda, lakini katika masala ya wanawake zimewekwa njia maalum za kuzipata. Basi kama mtu anataka gredi hasa ya wema afikie pahala maalum katika watu walio juu kabisa, ni kutoa kile ambacho anakipenda. Anapotoa sadaka, atoe sadaka kitu kizuri zaidi. Hii aya inapatikana katika sura Ali Imran nambari 92. Aya ya pili alifungulia mlango Imamu Nawawi anasema, waqala taala, na pia Mwenyezi Mungu amesema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi wale ambao mmeamini, anfiku, toweni, Min tayyibati, katika vilivyo vizuri, ma kasabtum, vile ambavyo nyinyi mmevichuma. Toeni katika vilivyo vizuri mlivyovichuma. Alivyovichuma mtu, anachuma katika shamba lake, anachuma mtu katika biashara zake, katika mshahara wake, kachuma pato zuri kabisa, salari yake nzuri kabisa, anamega kitu kizuri kabisa, anampa maskini ya Mungu. Min tayyibati, katika vizuri. Na asichague mtu vile vilivyokuwa vibaya vibaya ndiyo akawa anatoa sadaka, vizuri vizuri akachukua akawa anazuia mwenyewe. Basi bora hivyo vibaya azuie yeye, vile vizuri awatunukie watu, bora zaidi. Aya hii inapatikana katika sura Al-Baqara vile vile, aya nambari 267, na aliposema tayyibati ma kasabtum, bimaana khiyaru kasbikum, bora ya machumo yenu, katika mambo ambayo ni bora bora kabisa ya machumo yenu, alhalal, lakini vilivyokuwa vya halali. Aya ya tatu au hiyo hiyo ya pili inaendelea, min tayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum min al-ardi, na hata katika vile ambavyo tumekutoleeni nyinyi katika ardhi hii, toeni sadaka vile vile. Mimma kasabtum, katika mnavyovichuma kibiashara kinini, na vile ambavyo sisi tunakuotesheeni kwenye ardhi, toeni sadaka mkivuna vile vile. Wala tayammamu alkhabitha, na wala msikusudie vile ambavyo ni vibaya, minhu, katika vitu hivyo, tunfikuna, mkawa ndio mwavitoa. Wala tayammamu alkhabitha, maneno haya tayammamu ay taksidu, msikusudie. Na alkhabitha arradia, ni kitu kibaya, mbovu mbaya. Arradia almustankara ni kitu ambacho kinachukizwa kisheria, kila mmoja kipendi. Au alharamu minhu, au kachagua ile haramu katika hiyo ndo nataka kumpa mtu. Hapana. Wala tayammamu alkhabitha minhu tunfiquna walastum biakhidhihi, aya imeendelea, wala nyinyi si wenye kuvipokea vitu hivyo kama mtapewa, illa an tughmidhu fihi, isipokuwa mtavipokea huku mmevikunjia uso. Mpe mtu kitu afurahi nafsi yake, na qaulun ma'rufun, neno lilokuwa zuri la kumpa mtu, khairun, ni bora zaidi vile vile, min sadaqatin, kuliko sadaka, yatba'uha adha, yenye kufuatishiwa na masimbulizi, kufuatishiwa na maudhi, ya kumweka mtu jua kali ajipange foleni, kila anapopita muone yeye yuko pale anangojea kupewa sadaka. Maudhi, masimbulizi, mateso ndani yake. Mfanye mwenye kupokea ni mfalme. Kwa nini? Kwa sababu wataraji kuandikiwa thawabu wewe. Kwa hivyo yule ni mfalme wako, yule ndo unompembejea, ndo unomlilia hali na hutaki umtaabishe. Saa ngapi utakuwepo nyumbani? Nakuja time kadhaa kadhaa nyumbani, na haja na wewe kidogo kadhaa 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 kadhaa. Hutaki hata kumhangaisha, hata kumfedhei, hata kumpa mbele za watu, unamsitiri kabisa kabisa. Yote hii unafanya kwa sababu gani? Unafanya kwa sababu hichi kitu unamfanyia Mwenyezi Mungu, sio yule. Unataraji Mwenyezi Mungu atakulipa mema. Mwenyezi Mungu ndio aloamrisha kwenye Qur'ani mambo haya, toa kilichokuwa kizuri, wala usikusudie kilichokuwa kibaya ukampa mtu, na namna ya kumpa vile vile umpe namna nzuri sana. Bibi Aisha radhiallahu anha alikuwa akimpa mtu kama pesa vile, huwa anaitia kwenye handkerchief, na ile handkerchief yenyewe anaipulizia manukato mazuri mno ya miski, ndipo alafu baadaye anakwenda kwa maskini ya Mungu kwa heshima na taadhima na kumuomba ampokelee, kumuomba, kumsisitiza tena, anamtaka nisameh, kama nimekosea nisameh, maana pengine nimeleta kitu hichi pahala ambapo hakistahiki, nisameh, utaniwia radhi bwana, upokee kitu hichi, nimetajamal kwako, nimekutunukia kitu kadhaa kadhaa, sadaka au zawadi hivi hivi hivi. Watu wakimuuliza Bibi Aisha, kwa nini unataabika wewe kutafuta kitambaa kilichokuwa safi, pengine kipya, uzongoreshe na manukato kutia?
Bibi Aisha huwajibu kwamba mimi nafanya hivi kwa sababu namtaka Mwenyezi Mungu anipokelee kilichokuwa kizuri, simpi yeye, nampa Mwenyezi Mungu wakati ule. Kwa hivyo ninapamba, natia manukato, najitahidi, mwisho kujitahidi, kwa sababu simpi yeye, nampa Allah. Kwani Mwenyezi Mungu ndo alosema kwenye Qur'ani, man dhalladhi yuqridu Allaha qardan hasanan, nani yuko tayari kummegea Mwenyezi Mungu megeo lililokuwa zuri kabisa katika mali yake, akammegea akampa Mwenyezi Mungu. Je, Mwenyezi Mungu kafilisika? Mwenyezi Mungu anahitajia? Mayahudi walipotoka hapa wakasema, waqalat alyahudu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya. Wamesema Mwenyezi Mungu kishakuwa fakiri na sisi ndo matajiri, ati atuamrisha tuwape viumbe aliyewaumba mwenyewe, kesha malizikiwa kesha, sisi sasa ndo wenye mali tuwape. Mwenyezi Mungu anasema kwa maneno fidhuli kama haya, sanaktubu ma qalu, sisi tunayaandika walioyasema. Na si hayo tu kwa upande wao Mayahudi, wa katlahumul anbiyaa, na hata pale walipofika kuua mitume bighairi alhaqi, pasina haki, tunawaandikia. Au pahala pengine akasema yadullahi maghlula. Sikiza, kila wewe Muhammad, kila akisoma aya ya Qur'ani anataka watu watoe kwa hapa, kila akisoma aya ya Qur'ani anataka watoe. Imekuwa Mwenyezi Mungu mkono wake kabirika, maghlula, umeshafungwa uko hapa, mkono ukunjuki. Na hii Mwenyezi Mungu amejibu vile vile, ghullat aidihim, iliyofungwa ni mikono yao, bali yadahu mabsutatani, bali mikono yake Mwenyezi Mungu imekunjuka, yunfiku kaifa yasha, na anaendelea kutoa atakavyo. Huu ni mtihani, kawapa viumbe mali ambayo ni ya Mwenyezi Mungu. Je, utaweza we katika kumiliki kote ulikomiliki huko, luxury ulizonazo, nyumba nzuri, mutukari, pa kuishi, nguo za kuvaa, kila kitu chako cha furaha na cha fahari, unaweza wewe kuwatizama ambao Mwenyezi Mungu amewakunja kunja? Inaweza kukujia angalau imani hivi katika wakati wa saumu kamfikiria mtu kwamba huyu kiu yake huyu anaituliza vipi jioni huyu? Mimi alhamdulillah na vimto kwenye friji na Coca-Cola na Mirinda na kitu gani na kitu gani. Huyu maskini ya Mungu huyu kiu kama hii, jua kali kama hili, huyu anajiburudisha kwa kitu gani huyu? Katika mtu mwenye dhiki ana dhiki sana huyu, ngojea nimfanyie kidogo tajamal apate naye vile vile urahisi wa maisha. Huu mtihani wa kutoa, Mwenyezi Mungu anasema waatuhum min mali llahi, wapeni maskini za Mungu mali ya Mwenyezi Mungu, alladhi atakum, ambayo amekupeni nyinyi kama ni mawakala, wakala wake wa kumfikishia kwa viumbe vyake. Ghullat aidihim walu'inu bima qalu, na wamelaaniwa kwa waliolisema. Bal yadahu mabsutatani, na Makureshi nao vile vile. Wa idha qila lahum anfiqu mimma razaqakumullahu qala alladhina kafaru lilladhina amanu anut'imu, tumpe chakula sisi, man, yule ambaye lau yashau Allahu at'ama, kama Mwenyezi Mungu mwenyewe akitaka, si yupo? Kwani si yupo? Si mnasema kwamba lahu ma fi samawati wa ma fi al-ardi, milki yake Mwenyezi Mungu vya mbinguni na ardhini, tena kashindwa aje hapa kuwapa viumbe vyake? Anut'imu, tutoe sisi, man, kumpa yule ambaye lau yashau Allahu, lau kama Mwenyezi Mungu atapenda mwenyewe, at'ama, atamlipa. In antum, hamna lolote mitume na nyinyi waumini, illa fi dhalalin mubin, isipokuwa katika upotevu ulio wazi wazi kabisa. Tutoe sisi kuwapa viumbe Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu yupo na sifa zake. Mnasema kwamba lillahi ma fi samawati wa ma fi ardhi, milki yake Mwenyezi Mungu mbinguni na ardhini, bahari yake yeye, dhahabu yake yeye, petroli yake yeye, tena vireje kutuambia sisi tutoe? Binadamu ndivyo anavyofeli akaangamia kwenye mtihani wa Mwenyezi Mungu namna kama hiyo. Tumefungulia darsa hii kwa aya za Qur'ani al-Karim, mlango wa 37, babu al-infaq mimma yuhibbu, mlango wa kutoa katika yale ambayo mtu anayapenda mwenyewe, wa min al-jayyidi, na ni katika mambo mazuri. Ajitahidi. Hapa pana mtihani mkubwa sana hapa, tabu kabisa binadamu Moyo wake kuukubalisha hivyo. Ni wachache sana wanavuka hapa. Aghlabu kama tutatoa, huchagua mtu lile shati ambalo limekwisha kwisha, karibu kuchanika, ndilo ambalo anampa mtu kuvaa. Na kama itakuwa ni chakula, chakula kilichobaki makombo keshashindwa, kimemshinda, basi msikimage jamaa, msikimage. Wako watu wanahitajia, anampelekea mtu kitu ambacho kimemshinda, na inaonyesha wazi kama hakikumshinda asingepeleka abadan. Hakadha. Na ukija katika upande wa mazao, patachaguliwa zile choa choa ndogo ndogo, mbovu mbaya, tabu kumenyeka menyeka tabu, ikibidi kwamba ndio vya kutwangwa itakuwa tabu, ndio uchagua mtu akampa mtu vitu kama vile. Alimradi hapa ni pahala pagumu penye mtihani, yataka mtu moyo wake uwe na uwezo hasa wa kumpa mtu kitu kipya, brand new. Anamfikiria mtu, anamuwaza hasa na kwenda kumnunulia seruni fulani, basi unaitoa dukani mpya, mpelekee fulani. Kama kweli hasa wazitaka Mwenyezi Mungu thawabu zake akupe. Hatukwambii kwamba ulipotoa kile kilichochakaa hutopata kitu, utapata. Si kama upati, utapata, lakini malipo yenyewe itakuwa ni quality ndogo, thawabu kidogo, kiwango kidogo. Na wewe kitu ambacho unakitajia unakihitaji sana ni kupata thawabu kilichonona, ili yaumul kiyama ukipewa tu daftari lako uwe tayari kuambia watu ha umqra'u kitabia, kwa hiyo yaliyo ndani yake. Taka fahari, taka malipo, taka kuwa mtu wa juu, taka kuwa mtu wa nani chini. Hatukwambii kwamba utalipwa kwa kutosha ghalaba, utalipwa. Hii itoshe kwamba utalipwa. Mtume alipofasiri maneno ya sahaba wake pale alipokuwa kwenye sakarati almauti, alitamka maneno ambayo ilikuwa ni mafumbo matatu. Mafumbo hayo yalikuwa yameshindwa masahaba kuyaagua, kitandawili kigumu. Alisemaje sahaba? Anakwenda kwenye koma, anazimia kwenye maradhi ya sakarati almauti. Akija juu, anakuja juu kwa maneno laitahu kana jadidan, laiti ingelikuwa mpya. Halafu anakwenda tena kwenye kuzimia. Walioko pale wamestaajabu, anasema nini huyu? Na wameingiwa na hofu kwamba mwenzao labda akachanganyikiwa, labda anaadhibiwa pale, sijui kama mtu mambo, sijui kama mtu wa shari, hamtambui mtu wa shari, anamtambua mtu mwema, anamjua. Akija juu tena anasema laitahu kana kamila, laiti ingelikuwa kamili. Analala tena, anazimia. Akija juu anasema laitahu kana baidan, laiti ingelikuwa mbali. Hajawahi kuyafasiri maneno hayo, yuko taabani, roho imechukuliwa na Mwenyezi Mungu. Kachukua Mwenyezi Mungu roho ya kiumbe chake. Masahaba hawakukubali yale mambo, yalikuwa magumu sana kwao. Wamekwenda kwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu kwamba fulani alipokuwa katika sakati mauti katamka maneno matatu, tufasirie ya Rasulullah. Akamwambia nini? Kasema, akamwambia, kasema laitahu kana jadidan, laiti ingelikuwa mpya. Nini maana yake hii? Akamwambia naam. Huyu bwana huyu katika uhai wake alipita siku moja pahala akamkuta maskini ya Mungu anatetemeka kwa baridi na cha kukivaa hanacho, kama anacho kitu kimechanika chanika, kina viraka viraka, nguo isiweza kumsitiri vizuri, tetemeka kwa baridi. Ikamjia imani kwamba anaumia sana huyu, akatoa nguo yake, nguo kuukuu karibu kuchanika. Ndo wakati huo hakuwa na nafasi ya kurudi nyumbani, kavua mwilini kampa, kaambia jizongereshe hii, jizongereshe hii, jistiri. Wakati wa sakarati mauti pale kila kitu kinakuja alichokifanya mtu kabla ya kuondoka roho, kila kitu anakiona pale. Basi alionyeshwa kasri kubwa sana peponi, ameandaliwa yeye. Ndipo alipouliza hili jumba la nani? Malaika wanamwambia la kwako. Langu mimi? Bi ayi amalin amiltuhu, jumba kama hili kwa amali gani niliyofanya mimi? Anaambiwa kwa sababu ya nguo ile uliotoa duniani kumpa maskini siku moja. Kalbila, nguo iliyokuwa tayari imeshaanza kuchakaa chakaa. Ndipo aliposema Ikiwa kiguo kile, ikiwa tambara lile, ikiwa kuukuu ile ndio Mwenyezi Mungu ananipa hivi, laitahu kana jadidan, ya laiti kama nguo ile ingelikuwa mpya, mimi ningepewa vipi hapa sasa hivi? Kuukuu ile napewa hivi, utalipwa, si kama ulipwi, utalipwa. Na pale aliposema laitahu kana kamila, laiti ingelikuwa kamili, Mtume kafasiri kwamba hichi kwa hakika ilikuwa raghifun tasaddaqa ala miskinin, kipande tu cha mkate alichotoa sadaka kumpa maskini, si mkate mzima, alimega nusu akampa maskini na nusu akabaki nao mwenyewe. Aliona katika sakaratil mauti Mwenyezi Mungu analipa kitu gani kwa nusu ya mkate ule. Ndio maana akasema nilichokitoa ni nusu, laitahu kana kamila, ya laiti mkate ule kama ningemwachia wote mimi ingelikuwaje? Hii ikiwa nusu hali kama hii. Na pale aliposema laitahu kana baidan, kampeleka mtu msikitini, na msikiti wenyewe ilikuwa ni hapo na hapo, miguu miwili mitatu, kiwete muqadan, hawezi kwenda, amembeba kumpeleka msikitini kupata takbira ya kuhirimia na Mtume. Katika sakaratil mauti kaonyeshwa huyu nini kapata kwa ajili ya kumpeleka mtu, ilikuwa ni hapo na hapo tu Madina. Basi ndio maana akasema ikiwa hapo na hapo kumbeba mtu yule kiwete ndio inanipatia haya, laitahu kana baidan, ya laiti kama ingelikuwa mbali ningelipwa vipi? Kulipwa atalipwa mtu, lakini siku zote kama alivyo duniani basi na pato la akhira awe vile vile au zaidi. Duniani mtu yukoje? Hakubali kupata faida ya chini ndogo zaidi katika jambo lolote alilofanya lile, anataka apate faida kubwa, anahangaika ati lolote alifanyalo duniani mtu anataka apate kipato cha kumridhisha. Si ofisi boy, si karani, si polisi, si jeshi, si waziri, si mkurugenzi, si mwalimu. Kila mmoja anafanya kwa mujibu apate kitu cha kumridhisha. Ndio ukamwona anateseka kila siku kwa kwenye madege tu, mara katoa Bangkok, mara katoa Ufaransa, mara katoa Dubai, anahangaika. Kuna wakati mwingine anakula hasara mtu in millions, wala hachoki wala havunjiki moyo, anatamaa kwamba kupata nishawahi kupata na nitapata. Si kama kavunjika moyo kwa sababu safari kala hasara milioni, hapana, anakuwa na moyo wa tamaa na anataka apate kitu kingi. Mpiga rangi vile vile kwenye ukuta anafanya kwa tamaa na anaifanya kazi iwe nzuri. Siku ya pili mtu yule akipata pa kijumba, akihitaji mpiga rangi ni kwamba atamtaka yeye, hatakwenda kwingine. Kwa hivyo anahakikisha kwamba anaweka painting yake nzuri sana, haweki zigizaga, mara kapiga hivi mara kapiga hivi, hapana, anaweka kwa mujibu alivyotaka mwenyewe. Na akija mtu aulize hii rangi imepigwa kwa mkono wa binadamu au kwa mashine, kaweka sawa sawa na umaridadi, chini katandika magunia, hataki kumkera mwenye nyumba, hata kwa matone ya rangi kuanguka kwenye sakafu yake hataki. Kaweka kitu official kabisa, pato lake hapo linakuwa zuri zaidi, na kazi ikitokezea atafutwa yeye kwa rangi, mtafuteni fulani bwana, kesha wahi kunitilia rangi pale fulani mimi. Na mshoni ndo hivyo hivyo, anafanya hayo hayo ili mteja wake siku ya pili aje kwake kupeleka nguo zake na za wanawe. Atafanya mambo ambayo makubwa mno. Kwa hivyo katika pato la akhira mtu asiwe yuko chini, anafanya dunia tu zaidi, pato la akhira iwe ndio zaidi. Inna Allaha yuhibbu, Mwenyezi Mungu anapenda. Mtume anasema idha amila ahadukum amalahu, atakapotenda mmoja wenu amali yake, an yutqinahu, aitunze aifanye vizuri sana, kwa sababu anataraji kulipwa thawabu kwa amali ile, hususan pale anapotoa mtu sadaka kumpa mtu, afanye kama anavyoweza kumridhisha na kumfurahisha anayempa, kwani wakati ule hamfurahishi na kumridhisha yule tu, Mwenyezi Mungu ndo zaidi anakuwa. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab.
Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashada. Rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna ala alqawmi alkafirin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lilmuttaqina imama birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma faqihna fi ddin wa 'allimna at-ta'wila wat-tafasir warzuqna ittiba'ah. Allahumma zayyinna bi zinati al-Qur'an warzuqna tilawatahu ana al-layli wa atraf an-nahar ala an-nahwi alladhi yurdika waj'alhu hujjatan lana la hujjatan alayna ya rabbal alamin birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wazidna 'ilman ya rabbal alamin. فنسألك اللهم علما نافعا ورزقا واسعا وشفاء من كل داء، ونعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن نفس لا تشبع ومن عين لا تدمع ومن ذنب لا يغفر. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث ومن عذابك أستجير. أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث ومن عذابك نستجير. أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء وألسنتنا من الكذب وأعيننا من الخيانة برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نعوذ بك أن نشرك بك شيئا نعلمه ونستغفرك لما لا نعلمه. يا عالم السر منا لا تكشف الستر عنا وعافنا واعف عنا وكن لنا حيث كنا. يا مغيث أغثنا واصرف عنا السوء، يا مغيث أغثنا واصرف عنا السوء. اللهم قنا السوء بما شئت وكيف شئت إنك على ما تشاء قدير. يا نعم المولى ويا نعم النصير، غفرانك ربنا وإليك المصير. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث ومن عذابك نستجير. أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم أعتق رقابنا ورقاب آبائنا أمهاتنا من النار. اللهم أعتق رقابنا ورقاب آبائنا أمهاتنا من النار. اللهم أعتق رقابنا ورقاب آبائنا أمهاتنا من النار. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اجعل هذا الشهر الكريم شاهدا لنا لا علينا. اللهم اجعل هذا الشهر الكريم شاهدا لنا لا علينا. استر العيوب واغفر الذنوب، بلغنا مما يرضيك أعمالنا. اجعل خير أعمالنا خواتيمها وخير أيامنا يوم لقائك. اللهم اجعل خير أعمالنا خواتيمها وخير أيامنا يوم لقائك برحمتك يا أرحم الراحمين. ارزقنا الحلال وبارك لنا فيه وباعد بيننا وبين الحرام كما باعدت بين المشرق والمغرب. اللهم ارزقنا الحلال ولو كان قليلا وبارك لنا فيه وباعد بيننا وبين الحرام ولو كان كثيرا إلى يوم أن نلقاك. تبنا إلى الله ورجعنا إلى الله وندمنا على ما فعلنا وعزمنا عزما أكيدا على أننا لا نعصي الله. تبنا إلى الله ورجعنا إلى الله وندمنا على ما فعلنا وعزمنا عزما أكيدا على أننا لا نعصي الله برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين